Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha Neema Duduma na vipodozi asilia. Leo wiki hii yote ina maana nimeamua tujifunze jinsi ya kung'arisha ngozi zetu. Yaani ngozi inang'aa lakini bila kutumia mafuta, kwa kutumia tu vitu vya asili unavyotumia nyumbani. Na vitu tutakavyohitaji, tutahitaji kuwa na manjano. Huu ni unga tu wa manjano wa kawaida. Lakini pia tutahitaji kuwa na aloe vera gel. Hii ni aloe vera gel. Na nitahitaji kuwa na kipimo hiki. Hiki kijiko ni cha chai. Kwa hiyo nitakuwa natumia kijiko kimoja kimoja, na nitakuwa na bakuli pamoja na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia. Sasa nitaanza kupima vitu vyangu. Nitaanza kwa kuchukua huu unga wa manjano kijiko kimoja. Kijiko tu kiwe kawaida flat, kisiwe na mlima kama hivi. Kwa hiyo nitahitaji hiki kijiko kimoja cha manjano na nitaweka humu kama hivyo. Alafu pia nitapima vijiko viwili. Ukipima manjano kijiko kimoja, ina maana aloe vera gel unatumia vijiko viwili, maana inakuwa inanatanata. Kwa hiyo nitachukua hiki ni kijiko cha kwanza cha aloe vera gel, alafu na kijiko cha pili hapo cha hii aloe vera gel. Baada ya hapo nitachanganya vitu vyote kwa pamoja ili kupata mchanganyiko ulio laini kwa ajili ya kutumia kwenye uso wako. Changanya mpaka mchanganyiko wote uwe smooth kama hivi, usiwe mgumu sana wala usiwe wa maji maji sana. Kwa hiyo nachanganya mpaka mchanganyiko wako wote ulainike kabisa vizuri. Unaweza ukaona hapa umelainika vizuri, sio mgumu wala sio mwepesi. Na jinsi ya kutumia, unapaka sehemu unaotaka kung'aa. Kama ni usoni, paka sehemu yote. Kwanza kabla hapo, kama una makeup unatakiwa unainawa. Ukishainawa unapaka hii. Ukishapaka unakaa kama dakika 15, alafu unaosha na maji ya kawaida tu. Kama uso wako ni wa mafuta, unanawa na maji ya baridi tu. Kama uso wako ni mkavu, unanawa na maji ya uvuguvugu kidogo kwa ajili ya kusaidia vile vitundu vya hewa kufunguka na kusaidia uso wako. Uso wa mafuta sio mbaya kama watu wanavyochukia. Uso wa mafuta ni mzuri, maana unatunza unyevunyevu na hata kuzeeka inakuwa ni ngumu, maana ngozi inakuwa na unyevunyevu muda wote. Lakini ngozi kavu unatakiwa pia uwe una moisturize, maana inapokuwa kavu inakazana. Kwa hiyo kisha kaza unazeeka kwa haraka. Kwa hiyo unapaka huu mchanganyiko kwa wiki mara tatu. Yaani unaweza ukaamua ukafanya Jumatatu, Jumatano hata na Jumamosi, sio kila siku. Itakusaidia kung'arisha ngozi yako na kuwa mweupe. Kama ni mweupe ngozi yako ikiwa imefurubaa, yani inarudisha ile rangi yake ya kawaida. Lakini pia ni mweusi kama mimi, inakusaidia kuwa na rangi nzuri inayong'aa na kuvutia. Kwa hiyo kama utakuwa umependa, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment hapo chini kwamba unataka nini, nitakuwa napata kwamba watu wanataka nini ili nifanye nini. Kwa hiyo kama utakuwa umependa, naomba msubscribe, usisahau kushare, usisahau kuwaambia wengine wakatembelea page yangu. Lakini zaidi ya yote nawapenda sana, niwaone kipindi kinachofuata. Bye.